Lakini kikubwa zaidi nipongeze juhudi zenu za pamoja ambazo leo zimeleta matokeo makubwa haya ya kupata mzigo huu mkubwa wa mbolea, ambaye kwa kipindi cha nyuma tunafahamu tabu ambayo ilikuwepo katika kufanikisha jambo kama hili. Nadhani ni kwa mara ya kwanza tumeweza kuungana kama vyama vya msingi vyote katika tarafa hii vinavyojishughulisha na zao la kahawa kuweza kufanikisha jambo hili. Lakini matokeo haya ni ishara ya ushirikiano mzuri uliopo kati ya vyama vyetu vya msingi na serikali. Ni ushirikiano, lakini pia ni uratibu mzuri wa wataalamu wetu wa ushirika. Kipekee sana naomba tuwapongeze kwa pamoja. Tunapokutana leo siku hii ya leo hapa kuja kufurahia jambo hili, tukitaraji kuwa na msimu bora zaidi wa kilimo kwa mwaka ujao, maandalizi yanaonekana kuwa mazuri. Kuna mchango mkubwa wa wataalamu wa ushirika na idara ya kilimo. Niombe tu, kwa kuwa viongozi wote tupo hapa wa vyama vyote vya msingi, tuimarishe usimamizi katika zoezi la ukusanyaji na uuzaji wa kahawa, lakini tuboreshe pia swala zima la uwazi, ili mkulima naye ajue kitu gani ambacho kimepatikana katika juhudi ambazo ameziweka kwa kipindi kizima cha msimu wa kahawa. Nasema haya kwa sababu kumekuwa na viashiria wakati mwingine vya kutoaminika kwa baadhi ya watu ambao wakati mwingine labda wanatumia majina ya vyama vyetu vya msingi kuweza kutorosha au kuweza kufanya udanganyifu wa aina fulani katika masuala mazima ya usafirishaji wa kahawa. Niombe viongozi tukemee hali hii, lakini tusimame imara kuweza kuhakikisha kwamba vitu kama hivi havijitokezi kwa siku za usoni. Na katika hili niwaombe sana maafisa ushirika pia mtuongoze na kutusimamia katika vyama vyetu vya msingi. Lakini bila kupoteza wakati, nitumie fursa hii kwa mara nyingine kupongeza kwa upatikanaji wa takriban mifuko hii 13,000 ambayo leo tunakwenda kuipokea, na nikushukuru pia mdau wa pembejeo Mwana wa Afrika ambaye umeliwezesha katika kiwango kikubwa jambo hili. Tunaamini kwamba linakwenda kuleta matokeo makubwa katika maandalizi ya kilimo katika mashamba yetu kwa mwaka unaokuja.
Mahitaji yaliyowasilishwa leo tarehe 31 mwezi wa 10 2024 yametokana na maagizo ya mikutano mikuu iliyofanyika kwa kila chama kwamba mwisho wa msimu wa zao la kahawa viongozi wa bodi wahakikishe wanapeleka pembejeo za kilimo kulingana na mahitaji ya kila mkulima. Aidha, mahitaji yaliyoorodheshwa katika taarifa hii yameishia tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 na uandikishaji unaendelea. Pia kukamilika kwa zoezi la kuagiza na kusambaza pembejeo kunaashiria kutamatisha zoezi la ukusanyaji na uuzaji wa kahawa, na hivyo vyama vya ushirika wa mazao vinajiandaa kukamilisha malipo ya pili baada ya kulipa tozo za serikali ndani ya mwezi Novemba. Hivyo hadi sasa jumla ya mbolea zilizoagizwa kupitia vyama vya ushirika wa mazao vinavyojishughulisha na zao la kahawa ni jumla ya mifuko 13,501 yenye thamani ya shilingi milioni 838,146,000 na shilingi 600. Jumla ya hizo mbolea, urea ni 4148, Keni ni mifuko 3172, SA mifuko 2695, Kaino Plus mifuko 1525, NPK mifuko 170, DAP 1191, Fomi mifuko 100, Minjingu jumla mifuko 200, Yara jumla mifuko 300.
Mimi ni mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni ya Mwana wa Afrika. Mwana wa Afrika ni kampuni ya usambazaji wa mbolea, makao makuu yake yakiwa Dar es Salaam, lakini tuna vituo vya usambazaji sehemu mbalimbali kwa mkoa wa Ruvuma, tuko Songea, tuko hapa Mbinga, lakini pia tuko Kigonsera na Mkako.
Uwezo wa kampuni ni kusambaza tani 35,000 kwa msimu, na kwa msimu huu tumejipanga kusambaza mbolea katika wilaya ya Nyasa na tumeshaanza kusambaza katika vyama vya ushirika, lakini pia tunaenda kufungua kituo cha usambazaji katika halmashauri ya Nyasa, tumekaribishwa. Kwa hiyo kwetu hiyo ni hatua, lakini pia tuko mikoa mbalimbali. Lengo la kampuni ni kuona inawahudumia wakulima na kwa mbolea zilizo za ruzuku kwanza, lakini pia zilizo na ubora uliohakikiwa na mamlaka ya mbolea TFRA. Sisi tutahudumia mbolea wakulima kwa bei ya ruzuku elekezi ya mahali husika. Kwa hiyo tumejipanga na tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia wakulima.
Naitwa Yasin Simon Wero, ni mwenyekiti wa Mapendo AMCOS. Mapendo iko Mpepo, inahudumia kata ya Mpepo, kata ya Liparamba na kata ya Mipotopoto. Nishukuru ushirikiano uliofanywa na Mwana wa Afrika. Yako makampuni mengi hapa yanashughulika na mbolea, tumeongea nayo, lakini hatukufikia makubaliano ya kusambaza mbolea kwetu. Mwana wa Afrika kukubali mapendekezo yetu kutekeleza agizo la serikali kwa kadiri ya rais alivyotaka lifanyike kwa kushirikiana na sisi. Namshukuru sana kwa hilo. Tuko tayari kushirikiana nawe na kampuni yako kutenda kazi za serikali ya kufikisha mbolea kwa wakulima katika bei elekezi zilizoelezwa kwa kila mahali. Kama kutakuwa na changamoto, tutakaa na serikali mahalia tulipo hapa katika wilaya yetu kueleza hizo changamoto ambazo zinawezekana zikabadilisha bei kidogo kwa kadiri ya mazingira yatakavyokuwepo.
Kwa jina naitwa Gido Simbet Mapunda, mwenyekiti wa ushirika chama cha Luangalasi AMCOS. Tunashukuru sana serikali kwa hizi mbolea za ruzuku na hisi ongezeko la uzalishaji wa zao la kahawa na nafaka zingine mbalimbali ikiwemo mahindi, miogo, kahawa itazidi kupaa kwenda mbele kuzalisha tani nyingi kupitia hizi mbolea za ruzuku. Kabla ya ruzuku watu walikuwa wahamasiki sana kununua mbolea, maana mbolea zilikuwa juu. Baada ya serikali kutuletea mbolea za ruzuku, hakika mazao sasa tunavuna mengi sana kupitia hizi mbolea za ruzuku za serikali.